Haki za binadamu. Mada ndugu, katika kuviangalia vipengele vinavyohusika na haki za binadamu, tutaangalia heshima kwa wanawake, namna ambavyo wanawake wanatakiwa waheshimiwe, lakini pia wazazi, namna gani na wao wanatakiwa waheshimiwe, na kipengele cha tatu, watoto wadogo, namna gani wanatakiwa waheshimiwe, walelewe, kuhurumiwa. Lakini pia kipengele cha nne, maskini, na wao pia namna gani wanatakiwa wahurumiwe na wasaidiwe. Na kipengele cha tano ni watumwa, lakini kwa kipindi hiki itakuwa si watumwa isipokuwa ni wale wafanyakazi, na hasa wanaokusudiwa ni wale wafanyakazi wanaofanya kazi za ndani. Na kipengele cha sita cha mwisho ni namna ya kuishi na majirani. Hivyo ndio vipengele vinavyohusika na mada ndogo katika mada kuu inayohusu Mtume sallallahu alayhi wasallam na haki za binadamu. Ndugu Waislamu, ifahamike kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mwalimu wa kwanza aliyefundisha haki za binadamu. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye kiongozi wa kwanza aliyesimamia utaratibu wa utekelezaji wa haki za binadamu. Na Uislamu huu tulionao, hii dini yetu, yuakidu ala dhalika min khilali ta'limi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Uislamu na wenyewe umekazia swala la haki za binadamu, namna ambavyo zinatakiwa zitekelezwe haki hizo za binadamu. Uislamu umekazia kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ingine ambayo aliweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni haqul amni, ni haki ya amani. Wa huwa haqqun asasi min huquqi al-insani yadhmanu lilfardi al-aishu fi tuma'ninati wa huriyati min al-khawfi. Hii haki ya amani ni katika haki za binadamu. Kila mwanadamu anatakiwa awe na amani. Kwa ni katika haki ambazo yadhmanu lilfardi, zinazomuhusisha mtu mmoja mmoja, lilaishi, kupata maisha, fi tuma'aninati, yenye utulivu, wa huriyati, lakini pia awe huru, min alkhawfi, na mambo ambayo yanaweza kumsababishia taharuki ya hofu na wasiwasi. Kwa hiyo hili jambo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanya katika kuibadilisha jamii kutoka katika mazingira ambayo yalikuwa yametengenezewa ya taharuki katika mji wa Maka. Watu hawana amani, hawana utulivu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, maisha hayo ya kuto kuwafanya wengine wawe na utulivu si katika haki za binadamu, bali haki za binadamu ni kumfanya mwenzako aweze kuwa na amani ya nafsi yake, awe na amani ya maisha yake. Kwa hilo ni jambo ambalo Bwana Mtume sallam alilielekeza, akalifundisha na akaliwekea utaratibu. Na katika hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume anasema man ashara ila akhihi bihadidi fa innal malaika tal'anuhu hatta yad'aha wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Mtume katika hadithi hii anasema man ashara ila akhihi bihadidihi, yeyote ambaye atakayenyanyua chuma kwa maana ya silaha akamwashiria ndugu yake, fa innal malaika, hakika malaika, tal'anuhu, watamlani mtu huyo aliyefanya kitendo cha kunyanyua silaha, kunyanyua chuma na kumwashiria ndugu yake. Malaika wataendelea kumlani mtu aliyefanya kitendo hicho hata yadaha, mpaka atakapoishusha ile silaha au mpaka atakapoacha kitendo hicho.
Wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, hata kama mtu huyo amemnyanyulia chuma hicho, amemnyanyulia silaha hiyo, atakuwa amemnyanyulia ndugu yake wa baba mmoja na mama mmoja. Hata kama umemnyanyulia ndugu yako unayezaliwa naye tumbo moja, kitendo cha kumnyanyulia mwenzako silaha, kitendo cha kumnyanyulia mwenzako kitu ambacho kinaashiria kinaweza kikamuumiza, kitendo hicho kwa anayefanya jambo hilo, basi atambue kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamlani mtu huyo mpaka atakapoacha kitendo hicho. Na Mtume pia akakazia akisema, man hamala alaina silaha falaisa minna, yeyote atakayetunyanyulia silaha, mtu akabeba silaha kwa ajili ya kuja kutushambulia, kutudhuru, basi huyo si katika sisi. Kwa maana ya kuwa Muislamu anatakiwa amuhakikishie amani Muislamu mwenzake. Mwanadamu anatakiwa amuhakikishie amani mwanadamu mwenzake, kwani kufanya hivyo ni katika zile haki za msingi za binadamu. Kwa hiyo haishii tu kwa au si Muislamu, lakini pia kwa levo ya sisi tuliopo katika nchi hii ya Tanzania. Manake hauruhusiwi wewe Mtanzania kumnyanyulia silaha Mtanzania mwenzako. Jambo hili ni makosa. Mtume anasema man hamala alaina bisilahi falaysa minna, anayenyanyua silaha kutaka kutupiga, kutudhuru, si katika sisi. Manake hiyo unaweza ukatafsiri pia hata Mtanzania ambaye anaweza akanyanyua silaha kutaka kumdhuru Mtanzania mwenzake, huyu unakuwa na mashaka na Utanzania wake. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyalingania katika mji wa Maka kuhakikisha anaweka utaratibu mzuri wa haki za binadamu. Lakini haki nyingine ni hakul musawa, haki ya usawa. Tumezungumza huko nyuma, mwanamke alikuwa anatengwa, hashirikishwi katika vikao vya kufanya maamuzi. Manake hapa hii haki ya binadamu ni kama alitengwa nayo. Sasa Uislamu wakasema hapana, si sawa, kwa sababu Uislamu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unaotetea haki za binadamu. Ukaiangalia haki hii ya kushirikishwa katika baadhi ya vikao, kushirikishwa katika baadhi ya mambo, kwa hiyo ukaweka haki ya usawa. Wa huwa yadhmanu liljamii, na haki hii ya usawa inawakusanya watu wote, awe mwanamke awe mwanamume, bali anakusanywa na haki hii katika jambo gani? Atamatu bilhuquki, kufurahia rasilimali, walhuriya, kufurahia uhuru. Mfano katika nchi ya Tanzania kama kuna rasilimali tulizonazo, inatakiwa kila Mtanzania awe mwanamume awe mwanamke awe mdogo awe mkubwa awe mzee, kila mwanadamu anatakiwa awe apate haki sawa ya kufurahia na kutumia rasilimali zinazopatikana katika nchi. Lakini pawe na usawa wa kufurahia uhuru unaopatikana katika nchi. Isifikie mahala mtu fulani akawa yeye ndio ana uhuru wa kufanya jambo fulani na mtu mwingine hana uhuru, ananyimwa uhuru wa kufanya jambo fulani. Jambo hilo sio sawa, sababu ni katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakemea na akawekea utaratibu wa usawa. Nasema duna tamyizi bisababi launi, yani iwepo haki sawa bila ya ubaguzi kwa sababu tu ya rangi. Huyu ni mtu fulani, rangi yake ni hivi, basi akapendelewa kuwa na jambo hili, au ndio anastahili kufanya hivi, na huyu kwa kuwa rangi yake haieleweki basi awe hivi. Hapana. Waljinsi, lakini pia jinsia, mtu asije akabaguliwa katika kufurahia rasilimali kwa sababu tu ni mwanamke, kwa sababu tu ni mwanamume. Hapana. Wadini, lakini pia dini, isifikie hatua huyu ni Muislamu ndio anastahiki kufurahia hiki na huyu si Muislamu basi afurahie, au huyu kwa kuwa si Muislamu ndio anastahiki kumiliki jambo fulani au kufurahia jambo fulani na huyu Muislamu yeye hastahiki. Hapana, jambo hilo si sawa, si katika haki za binadamu.
Lakini pia warai siasi, na mitazamo ya kisiasa. Mtu asije akabaguliwa kwa sababu tu ya mtazamo wake wa kisiasa unazungumzia hivi, basi ikawa ni sababu ya yeye kubaguliwa katika jambo fulani. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaweka kama sehemu ya kuchunga na kudhibiti haki za binadamu. Na Allah katika hili anasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika mimi, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban, na tukakujalieni kuwa mataifa mbalimbali, wa qabaila, na kuwa makabila tofauti tofauti, litaarafu, lengo la kuumbwa mataifa mbalimbali, kabila tofauti tofauti, si kubaguana kwa mataifa hayo, si kubaguana kwa makabila hayo, bali dhamira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba hivi, litaarafu, ili tuweze kufahamiana. Kimwona huyu namjua huyu ni Msukuma, huyu ni Mhaya, huyu ni mtu wa taifa fulani. Ndio dhamira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema inna akramakum inda Allahi atakakum, mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa Taala ni yule atakayewashinda wote ucha Mungu. Kwa hiyo ubora wa mwanadamu haupo katika kabila, ubora wa mwanadamu haupo katika utaifa, bali ubora wa mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa Taala umejificha na umefichwa katika ucha Mungu. Na Mtume sallam alipokuwa katika Hijjatul Wadaa alilikemea hili vikali sana, akamwambia ya ayuhan nasu inna rabbakum wahidun ala la fadla liarabiyyin ala ajamiyyin wala liajamiyyin ala arabiyyin wala li ahmar ala aswad wala li aswad ala ahmar illa bitaqwa inna akramakum inda Allahi atakakum. Katika Hijjatul Wadaa Mtume sallam aliwahusia wanadamu, hakuna ubora kwa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu, wala kwa asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu. Mtu akafikia hatua akajifaharisha, akajihisi kwamba yeye ndio ana mamlaka ya kila kitu. Hapana, isipokuwa ubora utapatikana kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo Bwana Mtume sallam aliyaweka kama sehemu ya kuzingatia haki za binadamu. Kija katika eneo linalowahusu wakina mama, ikramu nisa, kuwaheshimu wanawake, kuwajali wanawake. Anasema inna ikrama almar'a dalilun ala shakhsiyati almutakamila, kumheshimu mwanamke ni dalili ya ukamilifu wa utu wa mtu. Kitendo cha kumheshimu, kumthamini mwanamke katika Uislamu, miongoni mwa haki ambazo Bwana Mtume aliziweka kama haki za binadamu, na huyu mwanamke tunayemzungumzia ni mwanadamu, anayo haki ya kuheshimiwa, anayo haki ya kujaliwa, anayo haki ya kushirikishwa katika mambo. Na usipofanya hivyo, maana yake unakuwa umeenda kinyume na haki za binadamu. Na anasema ihanatuha dalilun ala alkhassati wallu'mi, na kumdharau mwanamke, kuto kumheshimu mwanamke ni dalili ya ubaya, ni dalili ya uovu. Kwa hiyo akasema fama akrama nisau illa karim wama ahanahunna illa laim, hajawahi kumheshimu mwanamke isipokuwa ni mtu mwenye heshima, mtu mkarimu. Na yeyote ambaye anamdharau na kumvunjia heshima mwanamke, basi mtu huyo ametambuliwa kuwa ni mtu wa hovyo hovyo, ni mtu ambaye hana adabu. Kwa hiyo hii ni katika haki ambayo Bwana Mtume sallam aliiweka, haki ya kumheshimu mwanamke. Na ukitaka kulielewa hili, angalia kauli ya Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nisa aya 19. Allah anasema fa in karihitumuhunna, ikiwa kama mtawachukia wanawake, fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, hakika huenda ukalichukia jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ndani ya jambo hilo unalolichukia akawa ameweka kheri zake nyingi.
Kwa hiyo hii ni aya ambayo inatutaka sisi Waislamu, inatutaka sisi wanadamu, hasa wakina baba, hasa vijana wa kiume, tusiwe na tabia ya kuwadharau, ya kutokuwaheshimu wanawake kwa sababu tu ni mwanamke. Hapana, Uislamu unalikataza jambo hilo, na si katika haki za binadamu kumtenga mwanamke. Na tuna mifano hai kuanzia hata katika kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna namna gani wakina mama walivyokuwa mstari wa mbele. Huu Uislamu ambao tunajivunia, Uislamu huu tunaojivunia umetufikia hapa tulipo katika mkoa wa Mwanza, katika nchi ya Tanzania, umetufikia. Kuna nguvu pia ya mwanamke Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, sapoti yake, namna alivyomheshimu Mtume, alivyomkubali, alivyomsaidia, hatimaye na sisi nguvu hiyo imeweza kutufanya na sisi tunajivunia Uislamu huu. Lakini pia kuna haki ya wazazi, kwa maana ya kuwaheshimu wazazi. Hii ni katika haki pia ya binadamu ambao mzazi anatakiwa aheshimiwe, na si tu kuheshimiwa bali afanywe wema, kama jinsi ambavyo Allah tabaraka wa taala anasema, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemlazimisha, tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake. Kwa hiyo wewe kijana ambaye unanisikiliza, una mzazi wako yupo nyumbani, una baba, una mama, Allah anakulazimisha, si khiari, uwafanyie wema wazazi wako. Na usipowafanyia wema wazazi wako unapata madhambi, kwa sababu utakuwa unaenda kinyume na amri ya Allah tabaraka wa taala, lakini utakuwa hauwafanyii haki, kwa sababu kuwaheshimu na kuwatendea wema ni katika haki zao za kibinadamu wanazostahiki uwafanyie wewe kijana na wewe mtoto. Na nitumie fursa hii, ndugu Waislamu, kuna baadhi ya changamoto au mitihani inatukumba, na usipokuwa vizuri unaweza ukafanya mambo yasiyofaa, ukapituka mipaka, ukahisi umerogwa, lakini kumbe sio hivyo. Nataka nikwambie, mtihani wowote ambao unaokupata ulionao, kabla hujatuhumu popote, angalia mambo matatu. Jambo la kwanza, angalia mahusiano yako wewe na Allah tabaraka wa taala yakoje. Upo sawa sawa? Unaishi kama Allah alivyotaka? Ukijiona uko vizuri, angalia mahusiano yako wewe na wazazi wako. Kuna vijana wanaishi mjini, wanakula vizuri, lakini wazazi wao wanaishi vibaya. Sasa kama mahusiano yako yako sawa na wazazi wako, maana yake hauwezi ukaepuka mitihani. Lakini jambo la tatu ni mahusiano yako wewe na watu waliokuzunguka. Lakini pia kuna haki ya watoto. Watoto wana haki ya kusomeshwa, wana haki ya kupata malezi bora, wana haki pia ya kuadabishwa, kufundishwa adabu. Na Mtume sallam ametuelekeza katika hadithi, anasema muru auladakum biswala lisabin wadribuhum alaiha liashri wafarriqu bainahum fil madaji. Mtume sallam anatuelekeza namna ya kuwalea watoto. Anapofikisha umri wa miaka 7, mtoto anatakiwa afundishwe namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mtoto anapofikisha umri huo anatakiwa afarakanishwe, atenganishwe na katika malazi. Kwa hiyo hayo ni katika haki za mtoto anazotakiwa afanyiwe. Lakini pia kuna haki za maskini kuhurumiwa, wanatakiwa wahurumiwe. Na Uislamu umetenga fungu maalum la kuwapa wasiojiweza. Innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Allah anasema katika sura Tauba, zaka, sadaka, kuna fungu la watu wasiojiweza, mafakiri na maskini. Kwa hiyo ni katika haki zao. Kuna haki za hawa ambao ni wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani, katika hadithi ya Al-Ma'ruri bin Suwaidi akimzungumzia huyo Abu Dharr. Siku moja Abu Dharr alionekana anapita barabarani, yuko na kijakazi wake, amevaa vazi la kifahari, na yule kijakazi wake naye pia amemvalisha vazi la kifahari. Alivyoulizwa kwa nini amefanya hivyo, alimwambia haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoishi na hawa watu, katika haki zao za msingi ni kuwalisha chakula kile unachokula wewe, Lakini pia ni kuwavisha mavazi yale unayovaa wewe, pasiwe na ubaguzi. Kwa kuwa huyu ni mfanyakazi basi hastahiki kula mwanzoni, anatakiwa ale baada ya watoto wako kuwa wamekula. Hastahiki kuvaa yale ambayo anatakiwa wavalisha watoto wako, si katika haki za mfanyakazi. Na kwa kumalizia haki za jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuwafanyia wema majirani akisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, yeyote ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho, basi ajitahidi anapoishi na jirani yake asimuudhi. Sasa haya ukiangalia, ndugu Waislamu, tupo katika kongamano hili linatuhusisha Waislamu, lakini pia haki alizoziweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki za binadamu haziwahusu Waislamu tu, bali ni haki zinamuhusu kila mwanadamu. Kila mwanadamu anayo haki ya kutendewa vizuri kama ambavyo tumevyoweza kuona katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ni kuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu, tujikite sana katika kuzitambua haki za binadamu kwa msingi wa Uislamu wetu na tuweze kuziishi, na tusiwe na tabia za kuigaiga watu ambao hawautakii mema Uislamu wetu, wakijidai kwamba na wao ni watu ambao wanatetea haki za binadamu, lakini ukizipima haki wanazozitetea unaona wanatetea ni ushetani. Mfano haki za kuruhusu ndoa ya jinsia moja, huu ni ushetani, wala si haki za binadamu. Haki za binadamu ni kila jambo liwekwe mahala pake, kama jinsi ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka haki hizo, lakini pia kama namna ambavyo alivyoweza kutufundisha. Kwa hiyo nikuhusieni na kuhusiana nafsi yangu, tujikite katika kutekeleza haki za binadamu. Kwa kufanya hivi ndio dunia tunayoishi, nchi tunayoishi, mkoa tunayoishi utakuwa una amani na salama. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.